Kuna aina mbili za ungamo: ungamo linalokubalika na ungamo lisilokubalika. Tunahitaji kujifunza lile linalokubalika. Hili ni swala makini sana, na maisha yetu ya umilele hutegemea hili, kwa sababu ni mpaka tunapokuwa tumesamehewa na kusafishwa. Tofauti na hapo hatutaurithi uzima wa milele. Mwisho wa kunukuu. Nabii wa Mungu anasema hivyo. Sasa shida ni kwamba tumechukulia kiurahisi tu kwamba ungamo ambao umekuwa ukilifanya au nimekuwa nikilifanya au maungamo ambayo tumekuwa tukiyafanya yanakubalika mbele za Mungu. Lakini vile vile tumechukulia kirahisi kwamba uzoefu tulionao ni uzoefu wa kweli wa Kikristo, yaani uzoefu wa kuungama na kurudi kutenda dhambi. Kama ni hivyo, kazi aliyokuja kuifanya Kristo bado haijakamilika. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Sasa katika ahadi hii ambayo ameitoa Kristo, ni wazi kwamba Bwana hutupatia mibaraka mikuu miwili ya muhimu: mbaraka wa msamaha na mbaraka wa utakaso, kwa sababu fungu hueleza kwa uwazi kwamba yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Sasa swali la msingi, ninawezaje kujua kwamba ungamo nililolifanya ni lile la tabia ya kukubalika kwa Mungu? Wanaodai kuwa wanadini hawako tayari kujichunguza kwa makini kuona kwamba kama wapo katika tumaini, na ni ukweli wa kutisha kwamba wengi wanategemea tumaini la uongo. Kwa hiyo ushahidi wa pekee na kwa hiyo ni muhimu sana kwa kila mmoja, yani hata wewe, kuchunguza tena makini somo hili la muhimu katika nuru ya neno la Mungu ili kuona na kujihakikishia kwamba miguu yako ipo katika msingi ulio imara. Kwa kweli kwamba mimi nimeondolewa dhambi fulani ni pale ninapoona kwamba nimesafishwa kutoka, niko mbali na hiyo dhambi. Ushahidi kwamba nimetakaswa na hiyo dhambi ni hiyo dhambi inapokoma kuwa sehemu ya maisha yangu, na ile shauku yenyewe ya kuitenda hiyo dhambi katika maisha yangu inapokuwa imekoma, na ninajua kabisa kufikia hatua kusema kwamba hiyo si sehemu ya maisha yangu. Ile tamaa inapoendelea kubaki kuwa sehemu ya maisha, kama ni tamaa ya ulevi, kama ni uongo, kama ni uzinzi, kama ni uasherati, kama ni masengenyo, kama ni dhambi ya aina yoyote, ni ushahidi kwamba dhambi hiyo bado haijasamehewa. Kwa nini toba niliyofanya si toba ya kweli? Kwa nini siyo toba ya kweli? Haijatimiza na kufuata masharti rahisi ambayo Mungu ameyaweka ili kuweza kuitimiza toba ya kweli au ungamo la kweli. Kwa hiyo kama ninagundua kwamba hiyo dhambi bado ni sehemu ya maisha yangu, basi bado sijatakaswa na hiyo dhambi, kwa sababu kitu chochote ambacho kimetakaswa au kimesafishwa huwa kinaondolewa kabisa kutoka kwangu. Ni kauli ngumu, ni kauli chungu, lakini ndio ukweli. Na ni lazima uupokee ukweli huu na ufikie hatua uweze kujiuliza sasa kwamba kwa nini ninakuwa ninaungama dhambi, ninarudia tena kuitenda, ninaenda kuungama, narudia tena kuitenda. Kwa nini ninaendelea na huu mnyororo? Haifikii hatua kuona kwamba Kristo ameisafisha ile dhambi, kwa sababu ndio umeelewa sasa maana ya kusafishwa na udhalimu wote. Kwa nini haifikii hatua usafishwe dhidi ya hiyo dhambi, hiyo dhambi isijirudie tena? Toba zisizotosheleza. Sasa swali ni hili, shida iko wapi? Tatizo liko wapi? Mbona dhambi inaendelea kuonekana katika maisha yangu?
Kwa hiyo sio unajizuia tu kwamba sasa mimi nimeacha ulevi, lakini unapoona pombe unatamania. Ni lazima hata hiyo nguvu ya kutamani iondolewe, kwa sababu kupitia hiyo shetani ndio huwa anatuongoza kuweza kufanya mengine yasiyofaa. Sasa kama ninashawishiwa kuhusu dhambi fulani katika maisha yangu na kuiungama, ninaungama kwa uaminifu nikiamini kwamba nimesamehewa, na bado ninaiona hiyo dhambi yenyewe, mawazo mabaya dhidi ya ndugu yangu, hasira za haraka, ladha ya dhambi fulani bado ni sehemu ya maisha yangu, basi hakika ni kwamba sijasafishwa kutoka kwenye dhambi hiyo, na vile vile ni hakika pia kwamba sijasamehewa. Sasa hili linaweza tu kumaanisha kwamba japokuwa nilidhani kwamba nimesamehewa dhambi hiyo na nimefanya ungamo la kweli kwa dhambi hiyo, ukweli ni kwamba sijafanya ungamo la kweli. Ungamo langu halijatimiza maelezo ya kile Mungu akiitacho ungamo.